Rais John Magufuli kesho anataraji kuzindua miradi miwili ya ujenzi ukiwemo ule wa mabweni ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao umekamilika, lakini pia uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa nyumba za wananchi wa hali ya chini katika eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam.
Mradi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi katika eneo la chuo kikuu jirani na mamlaka mawasiliano TCRA umekamilika kwa asilimia 95. Ilikuwa ikiendelea ni uwekaji wa samani pamoja na uboreshaji wa mandhari katika eneo hilo. Wakitoa taarifa kwa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na meya Kinondoni wakati wakikagua kukamilika kwa majengo hayo, wahandisi wa mradi huo kutoka wakala wa majengo TBA wamesema mabweni hayo yatawezesha kukaa wanafunzi 3840. Aidha, mradi mwingine ambao rais ataweka jiwe la msingi ni wa nyumba za gharama nafuu uliopo Magomeni, ambapo ulizinduliwa mwishoni mwa mwaka jana na Dr. Magufuli. Mratibu wa mradi huo kutoka wakala wa majengo TBA, Mhandisi Christina Shayo amesema ujenzi wa awamu ya kwanza unaenda vizuri, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja utakamilika.
Kwa sasa tunaendelea, tumekamilisha hatua ya msingi na tumeshafika hatua ya kujenga ghorofa ya chini. Tunakaribia kumkamilisha na tuko tunafika sasa kujenga kolam za ghorofa ya kupanda ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla maendeleo ni mazuri.
Kwa tunamshukuru kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuonyesha kwa mfano kwamba wananchi wanaweza kuililia serikali na serikali ikaingilia kati. Kwa hiyo kwa spidi tuliyoona leo, majengo haya yanatakiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja na ni spidi kubwa sana.
Mradi unaenda haraka sana kama mnavyoona nyinyi wenyewe waandishi, tayari foundation imeshakuwa vizuri, kitakachofuata ni kunyanyua kwenda juu. Kwa hiyo mradi utanufaisha sana wakazi wa kawaida. Wakazi wa kawaida kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wanaishi maeneo haya. Mheshimiwa Rais alishatoa agizo toka mwanzo kwamba wakazi wale wa kawaida waliokuwa na nyumba hapa kota ndio watakuwa kupata kipaumbele cha kwanza kuja kuishi katika hizi kota.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.